Ndio sasa bila shaka umesikia yaliyoikuta nchi ya Venezuela, yaliyoikuta nchi ya Venezuela. Venezuela ni kama haya ambaye tunapiga kelele kwenye taifa letu ya kwamba watu tunataka haki, lakini inaonekana kwamba kama vile tumechanganyikiwa, kama vile hatuna kazi ya kufanya, kama vile tunachochea, kama vile sisi ndio wavunjifu wa amani. Lakini ulijue jambo hili ya kwamba hata kama watawala watakuwa na vichwa vigumu sana kutusikia, watakuwa na kiburi kutusikia, namna wanavyotoa maneno yao ya jeuri kujibu Watanzania, maana wana maneno ya jeuri sana, maneno ya jeuri sana, maneno ya kuumiza, ya kutonesha vidonda, ya kugusa watu pale ambapo wameumizwa, ndipo wanapotonesha. Lakini nataka nikujulishe, endeleeni kuwa na viburi hivyo hivyo. Tunamwona namna waziri anavyohangaika kutembea huku na kule, anakwambia anataka tudumishe amani. Sisi tunasema tunataka haki, yeye anazungumzia masuala ya amani. Sasa nchi hii ya Venezuela na wenyewe huyu rais wao Nicolas na alikuwa na kiburi hivyo hivyo. Mungu huinua watu kuwasaidia. Mungu huinua watu. Sasa tunakuja kuona kwamba huyu rais Nicolas, unaona kwamba Trump, Donald Trump kamtia mbaroni, kamkamata, kamtia mbaroni. Huenda alishaumiza watu wengi sana, lakini na sisi hata tunapopiga kelele hapa hivi, kama vile tunaonekana ni vituko, kama vile inaonekana kama vile tunawakera sana, na mimi nasema kwamba tutawakera sana. Mimi nimesema kwamba kila mtakaponiona mimi nikisema lolote lile, kitu cha kwanza mimi amani, kitu cha kwanza haki, kitu cha kwanza ni haki. Sasa unakuja kusikia kwamba kuna mara nimesikia kuna watu wametekwa, kuna mwanamke mke wa mtu, polisi wameingia wamemteka yule mwanamke. Kuna mara Dodoma unasikia watu wametekwa, kuna sehemu kadha wa kadha, mpaka sasa hivi bado hawa watu wanateka watu. Sasa mimi jambo langu lili, maneno ya Biblia yanasema kwamba mwanadamu usipoweza kusimama na kupingana na uovu, basi Mungu atafanya jambo. Mungu atafanya jambo. Sasa inaonekana hata huyu rais wa Venezuela inaonekana naye alikuwa dikteta, alikuwa ni mtu anaumiza watu, maana nchi yake inaonekana ni nchi ya madini sana, ni nchi ambayo na yenyewe imejaliwa mali nyingi sana. Sasa namna wananchi wake wanavyoishi ni maisha ya tabu, hapana haki. Kuna grupu la wanyang'anyi kama sisi hapa hivi mlivyosikia maneno ya Polepole anasema kwamba kuna wanamtandao, kuna wanamtandao, kuna wanamtandao ambao wao ndio wanaofaidika na nchi hii, ndio wanaofaidika na rasilimali za Tanzania, ndio wanaofaidika. Ila wengi maisha ya Tanzania ni ya tabu, kwa sababu hakuna haki.
Hakuna viongozi wazalendo, hakuna viongozi wenye hofu ya Mungu. Sasa mimi nataka niwajulishe kwamba mzibe masikio, mufumbe macho, msiyaone haya tunayapiga kelele, msisikilize haya tunayazungumza, zibeni masikio. Lakini saa inakuja, saa inakuja, ipo siku na sisi taifa hili Mungu atatukumbuka, Mungu atatukumbuka, atatukumbuka, Mungu atatukumbuka. Sasa nataka nizungumzie jambo hili ya kwamba leo hii Tanzania tuna madini kila mahala. Tanzania tuna madini kila mahala. Ukienda mikoa kanda ziwa, mikoani, anzia mkoa Mara, njoo Mwanza, njoo Shinyanga, Geita, Kahama, njoo Arusha, karibia mikoa yote, kila tunapokanyaga ni madini, kila tunapokanyaga ni madini. Lakini angalia maisha wa Tanzania wanaoishi. Njooni tuangalie bandari tulizo nazo, bandari tulizo nazo, bandari tulizo nazo. Tuangalie maziwa tulionayo leo hii. Tanzania sisi ndio tuna maziwa, mito, samaki zimejaa hivi, lakini Watanzania hawajui kula samaki. Watanzania tunakula dagaa. Hakuna Mtanzania anayejua kula samaki, labda wao wenyewe waliojimilikisha hizo mali. Sasa mimi niseme kwamba nchi yetu hii tunaitaka, nchi tunaitaka. Mimi nitapiga kelele mpaka dakika za mwisho, mpaka tone la damu. Nitazungumzia haki mpaka tone la damu. Haiwezekaniki kuna kikundi cha watu wawili watatu kinachoumiza taifa hili, kimeasiri watu milioni 60 na karibia milioni 70 wanapata tabu, lakini kikundi cha watu wawili watatu ambao wao ndio wanaofaidika na taifa hili. Hapana, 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 hapana. Mimi naongea kama mtu wa Mungu na wakumbushe wanadamu, hayo mnayafanya sio mazuri, na huenda Mungu ataweza kutukumbuka kama taifa la Venezuela. Trump kamtia mbaroni huyo rais Nicolas Maduro kamtia mbaroni. Sasa hata sisi ipo siku Mungu atafanya jambo, kwa sababu mimi siamini kwamba kuongoza watu ni kuwaua watu. Sasa unavyoua watu unategemea kuongoza nani? Ina maana umekosa maarifa ya kuweza kutafakari vizuri, ya kutatua tatizo, ila wewe ukaona njia pekee ni kuweza kuwateka watu, kuwaua watu kwa bunduki, kwa mitutu. Hapana, mimi nasema kwamba ni mojawapo nitasimama katika haki, ni mojawapo nitasimama kwa kupiga kelele kwa kila namna ya maneno, kwa kila namna ya kuzungumza. Huenda Mungu ataweza kalikumbuka taifa hili, ataweza kalikumbuka taifa hili. Atalikumbuka, atalikumbuka, atalikumbuka taifa hili, atalikumbuka.